Ni ripoti fupi ya shule kwa ufafanuzi wa baadhi ya taarifa ambazo zimesomwa na wanafunzi katika kuwasilisha taarifa zao mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, skuli hii ya sekondari ya Kiislamu Pemba ni miongoni mwa skuli za sekondari ya Mapinduzi ya Zanzibar inayopokea wanafunzi wa dini na Kiarabu, ambapo kwa sasa tunapokea wanafunzi wa mchipuo wa sayansi. Skuli ipo katika mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni, jimbo la Micheweni, katika shehia ya Kiuyu Mbuyuni, pia katika kijiji cha Kiuyu Mbuyuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli imeanzishwa mwaka 2001 ikifunguliwa na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha, kwa wakati huo akiwa ni waziri kiongozi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa skuli ina wanafunzi wa mchipuo wa dini na Kiarabu. Kwa wakati huo ilikuwa na wanafunzi wa mchipuo wa dini na Kiarabu, na baadaye shule ikaanza kuchukua wanafunzi ambao walipata taaluma ya ualimu. Kwa wakati huo walisoma mafunzo ya ualimu katika ngazi ya cheti na diploma. Na ilipofika mwaka 2021 shule hii iligaiwa kutoka taasisi moja na kuwa taasisi mbili, yaani kuwa na chuo cha Kiislamu Pemba na skuli ya sekondari ya Kiislamu Pemba, ambapo chuo kinaongozwa na mwalimu na mkuu wa chuo ambaye ni Maalim Mkasha Sharif Hamad. Na kwa wakati huo skuli ilipogaiwa ilikuwa chini ya mwalimu mkuu Maalim Juma Hamadi Ali, na kwa sasa shule inaongozwa nami Maalim Talib Suleiman Ali. Skuli inajumuisha wanafunzi wa sekondari ya awali, yaani O level, pia ina wanafunzi wa sekondari ya juu, yaani A level. Kwa sasa skuli ina jumla ya wanafunzi wa O level 433, kati yao wanaume ni 193 na wanawake ni wanafunzi 240. Na wale wanafunzi ambao wako A level, yani advance, ni wanafunzi 118, kati yao wanaume ni wanafunzi 53 na wanawake ni wanafunzi 65. Na kwa hivyo kwa sasa skuli ya sekondari ya Kiislamu Pemba ina jumla ya wanafunzi wote 551, wanawake wakiwa ni 246 na wanaume wakiwa 246 na wanawake wakiwa 300 na wanafunzi watano. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile skuli ina jumla ya walimu 17 pekee, kati yao tunaye mwanamke mmoja na tuna jumla ya walimu wanaume 17 kwa sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ina madarasa 15 lakini inatumia vyumba 8 pekee vya kusomea. Taarifa za matokeo ya kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna taarifa ya matokeo ya miaka mitatu iliyopita, mwaka 2021, 2022 na mwaka 2023. Idadi ya wanafunzi katika mwaka 2021 waliofanya mtihani wa taifa kwa O level walikuwa ni wanafunzi 33, kati yao waliopata division 1 walikuwa 13, waliopata division 2 walikuwa 9, division 3 walikuwa 11. Hakukuwa na division na daraja la tatu wala daraja la 0 au 0. Katika mwaka 2022 jumla ya watahiniwa waliofanya mtihani wa taifa walikuwa ni 40, kati yao waliopata division 4 au daraja la kwanza walikuwa ni 4, waliopata daraja la pili walikuwa 24 na waliopata daraja la tatu walikuwa ni wanafunzi 9 pekee. Pia mwaka huu hakukuwa na daraja 0 wala daraja la 4. Katika mwaka ambao tunafanyia mahafali leo, mwaka 2023, jumla ya watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa ni 43, waliopata daraja la kwanza walikuwa na wanafunzi 23, waliopata daraja la pili walikuwa na wanafunzi 17 na wanafunzi watatu walipata daraja la tatu, na hakukuwa na daraja la 4 wala hakukuwa na daraja la 0. Wanafunzi wa O level mwaka 2021 waliofanya mtihani wa taifa walikuwa na wanafunzi 59, kati yao waliopata daraja la kwanza walikuwa 4, daraja la pili walikuwa ni wanafunzi 27, daraja la tatu walikuwa wanafunzi 34. Hakukuwa na daraja 0 wala daraja la 4. Mwaka 2021 wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa ni 56, kati yao wanafunzi 7 walipata daraja la kwanza, wanafunzi 29 walipata daraja la pili na wanafunzi 20 walipata daraja la tatu, pia hakuwa na daraja la nne wala hakuwa na daraja sifuri. Mwaka 2023 wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa na wanafunzi 22, kati yao 8 walipata kidato, walipata division 1, ambapo kati yao kuna wanawake wawili, wanne na wanaume wanne. Wanafunzi 13 walipata daraja la pili na mwanafunzi mmoja pekee kwa bahati mbaya alipata daraja la tatu, na hapa pia hakukuwa na daraja la sifuri wala daraja la nne. Mheshimiwa mgeni rasmi, mikakati ya shule. Kwa nini tulifika hapa ambapo tulifika? Matokeo haya tumeyapata kutokana na mikakati ambayo tulikuwa tumeanzisha, ikiwa na kauli mbiu iliyosema ni kuondosha ufaulu wa daraja la sifuri na daraja la nne ambalo kwa wakati huo ilikuwa imeshaondoka, huku tukipunguza ufaulu wa daraja la tukiongeza ufaulu wa daraja la tatu, kuongeza ufaulu wa daraja la kwanza na daraja la pili. Mikakati ya skuli kwa sasa ni kuondosha ufaulu wa daraja la tatu na kupunguza ufaulu wa daraja la pili, pia kuongeza ufaulu wa daraja la kwanza. Ufafanuzi wa changamoto ambazo zimesomwa na wanafunzi. Moja ilikuwa ni ukosefu wa usafiri. Katika eneo hili skuli ina wanafunzi kama ambavyo nimewataja awali, wanafunzi 551, lakini tuna kwa ujumla kuna wanafunzi ambao wanaishi Dahalia kama wanakaribia kama 1200 ambao wanaishi eneo moja. Hawa ni wanafunzi ambao wote tunaishi hapa, lakini pia ukiangalia kituo cha afya tuko mbali nacho, tunapopata tatizo tunalazimika kwenda eneo hilo kwa ajili ya kutafuta huduma, hasa kwenye hospitali kuu ya Mtweve. Na pia kuna upungufu wa makazi ya wanafunzi eneo la Dahalia. Ikumbuke kwamba katika majengo ambayo tunayo kwa sasa yanaruhusu kuchukua wanafunzi 240 pekee, lakini ukijumlisha wale wa sekondari na wa chuo utakuta kuna jumla ya wanafunzi karibu 1200 tunaishi katika eneo hili dogo, ambapo wengi wao wanaishi katika makazi ambayo si rasmi, ambayo pia hayakuandaliwa kama ni maeneo ya kuishi wanafunzi katika Dahalia. Lakini kwa sababu hawa wote ni Wazanzibari, hawa wote ni wanafunzi kutoka katika visiwa au katika kisiwa cha Pemba na ni watoto wa kimaskini, tunaendelea kuishi nao katika hali hiyo hiyo. Jambo jingine ni ukosefu wa kituo cha afya, ambapo unajua kwamba katika mfumo wa kawaida idadi hii ya wanafunzi hata katika serikali wanapaswa kuwa na kituo kidogo cha afya kwa ajili ya kutoa huduma za kwanza ili kusudi wanafunzi kupata utulivu katika mazingira yao ya kujifunza. Lakini kwa bahati mbaya jambo hilo hapa mpaka sasa hatujabahatika kuwa nalo, lakini inshallah nadhani kwenye kutafuta tuna siku tuna hilo jambo litaweza kupatikana.